Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, wakati mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wakitangaza kuzindua wiki ya Simba inajulikana kwa jina la Champions Week ama Another Level ambayo itaanza kufanyika siku ya Ijumaa Agosti 14. Yanga wameamua kufanya mabadiliko ya tarehe ya uzinduzi wa wiki ya wananchi ambayo ilipangwa kufanywa Agosti 15. Wiki hiyo ya Simba itafika kilele Agosti 22 kwa kucheza mechi ya kutambulisha wachezaji wao wapya waliowasili msimu huu pamoja na wale ambao walikuwa nao katika kikosi hicho kama utamaduni wao ulivyo kwa miaka yote. Yanga wametangaza kufanya SportPesa wiki ya Mwananchi mwaka 2020 ambayo itazinduliwa siku ya Jumamosi Agosti 22 Dodoma badala ya Agosti 15 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter imesema sababu kubwa ya kusogeza mbele ni kutoa muda wa kutosha kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuhudhuria ufunguzi huo ambao utakuwa ni wa kihistoria. Aidha, kamati ya hamasa, kamati tendaji na wadau wote wa kamati ya maandalizi ya wiki ya wananchi inawakaribisha wote kuhudhuria uzinduzi huo wa kihistoria katika mji mkuu wa nchi Dodoma. Ulisomeka ujumbe huo kutokea katika klabu ya Yanga. Baada ya Yanga kutoa taarifa hiyo, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara naye akatupa kijembe mara baada ya taarifa ya kuahirishwa kwa wiki ya wananchi. Katika ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook, Manara ameandika: shukrani Utopolo kukubali nililowaagiza kuahirisha kijiwiki chenu cha wananchi. Mmeiheshimu wiki ya mabingwa. Walao mngefanya hivi katika ishu ya Morrison, ile kesi isingechukua muda mrefu. Alikuwa ni maneno ya ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ambaye amekuwa haishiwi lolote la kusema kuhusiana na watani zao wa jadi. Lakini mapema siku ya leo kama inavyofahamika, Manara alifanya press conference katika hoteli ya kitalii ya Serena iliyoko jijini Dar es Salaam, na katika taarifa ambayo ilitolewa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kuanzia siku ya kesho August 14 watazindua wiki hiyo ya Simba ambayo msimu huu itatambulishwa kama Champions Week Another Level. Ofisa habari wa Simba Haji Manara alisema kuna mambo mengi ambayo atayafanya msimu huu, kwani walikuwa na msimu bora wa kuchukua vikombe vinne ambavyo walishiriki. Manara katika uzinduzi huo alisema wataanza na mambo matatu ambao mchana wataanza na kuzindua nembo mpya ya Simba Sports Club. Baada ya muda mchache kuonesha nembo mpya ya club, tutaanza michakato. Baada ya hapo tutazindua jezi mpya za msimu 2020 2021 ambazo tulipanga kuzindua siku ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kule mkoani Rukwa. Tutamaliza na tukio la siku kwa kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu, kwani hatukuwa kimya katika zoezi la kusajili kulingana na mahitaji ya kikosi chetu, aliongeza Manara. Siku ya Jumamosi August 15, wanasimba wote tutakuwa na tukio la kwenda kufanya usafi katika eneo la daraja la Salenda pembezoni mwa ufukwe wa bahari, tukiwa sambamba na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Musa Hassan Zungu. Baada ya hapo Jumapili ya August 16 tutakuwa na tukio la kuomba dua kwa marehemu wakongwe wote wa Simba waliotangulia mbele ya haki, na tukio hilo litafanyika pale makao makuu ya klabu yetu saa 6 mchana, na tunaomba wanasimba wote wajitokeze, kwani baada ya tukio hilo kutakuwa na chakula.
Kalikonji Food Production ni watengenezaji na wasambazaji wa biriani lile la Ijumaa Karim, na hawa wako katika maeneo yote ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ukitoa oda yako basi utaletewa biriani popote pale ambapo unapatikana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Fanya sasa kupress oda yako au wafate Instagram kwa jina la Kalikonji Food Production pamoja na Facebook. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0682 400 022.
Kisha mara baada ya tukio hilo, Jumatatu na Jumanne zitakuwa siku maalum kwa wanasimba wote kuunga juhudi za serikali kwenda kujitokeza katika vivutio vya nchi hii kwa kufanya utalii wa ndani, na tutaomba kama itawapendeza wenye mamlaka kutupa punguzo kwa ajili ya siku hiyo, aliongeza Haji Sunday Manara. Jumanne hiyo tutakuwa na mkutano ambao tutatangaza viingilio, timu ambayo tutacheza nayo na mechi itaanza muda gani na masuala mengine ya kimsingi ambayo yatakuwa yanahusu jambo hili, aliongeza Haji Manara. Manara alisema kwa kushirikiana na wadhamini wao SportPesa watakwenda katika timu za mitaani ili kugawa vifaa vya michezo ikiwemo jezi pamoja na vifaa vingine. Siku za Jumatano, Alhamis na Ijumaa itakuwa ni siku maalum kwa wanasimba nchi nzima huko walipo kwenda kuchangia damu katika vituo mbalimbali ambavyo watakuwa wamejipanga kwa ajili ya kusupport mambo mbalimbali ya kijamii. Bali ya ubora wa kikosi cha Simba, benchi la ufundi na uongozi, mambo kama haya ya huruma kurudisha kwa jamii ndiyo yamechangia kutupa mafanikio msimu huu, aliongeza Haji Manara. Alhamisi tukiwa na wachezaji wetu wote tutakwenda katika shule ya Uhuru ambapo kuna wanafunzi wenye matatizo mbalimbali na klabu itatoa vitu mbalimbali ambavyo itakuwa imejaliwa navyo. Jumamosi Agosti 22 ndiyo kilele chenyewe cha wiki ya Simba, na kwa mara ya kwanza tutatumia viwanja viwili kwa maana ya uwanja wa Taifa ambao tutatumia kuchezea mechi na uwanja wa Uhuru ambao tutafunga luninga ili mashabiki kuona ambavyo vinaendelea, huku tukiwa na surprise nyingi sana katika siku hiyo ya Agosti 22. Jumapili ndio itakuwa hitimisho kwa kufanya sherehe tukiwa pamoja na wageni waalikwa pamoja na msafara mzima wa timu ambayo tutacheza nayo mechi siku ya Jumamosi, aliongeza Manara. Meneja wa mahusiano kampuni ya SportPesa Sabrina Msuya, ambayo ndio wadhamini wa wiki ya Simba, aliwapongeza Simba kwa mapinduzi makubwa ambayo ameonyesha katika soka. Sabrina alisema katika wiki hii ya Simba yatakuwa na promotion ya washindi kupata tiketi ya mechi pamoja na kugawa jezi original mpya za klabu ya soka ya Simba. Kisha aliongeza, Jumanne tutaungana na Simba kugawa vifaa vya michezo katika timu za mtaani, na hapo tutakuwa tumeonesha ushiriki wetu katika klabu ya Simba na wiki yao hii ya machampioni. Hiyo ndio taarifa rasmi kutokea kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na Simba Week ama inayojulikana kwa jina la Champions Week Another Level, ambayo imezinduliwa siku ya leo mpaka pale kilele chake kitakapofika Agosti 22 mwaka huu 2020. Lakini pia bila kusahau taarifa za usajili bado zinaendelea, na kama ulivyomsikia Haji Manara ameweza kusema kwamba kesho watazindua logo na jezi mpya za club, lakini pia baadhi ya nyota ambao wamekwisha kusajiliwa katika usajili wa dirisha hili ambalo limefunguliwa mwezi Agosti. Nyota ambaye ametangazwa kutokea Simba ni Bernard Morrison pekee, ambaye sakata lake lilichukua headlines kwa muda mrefu na hatimaye akaweza kutangazwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo stay tuned, tutakuletea taarifa zote kuhusiana na usajili ambao Simba wataendelea kutangaza, lakini kuwa alert kwa kuhakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza ile alama ya notification. Nipe comment yako, unazungumziaje uzinduzi huu wa Simba Week, lakini pia unazungumziaje Yanga kuahirisha uzinduzi wao wa wiki ya wananchi baada ya Simba kutangaza wao kuzindua wiki hii.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.